Waheshimiwa ambao ni watazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya na mataifa mengine husika, kwa sababu tupo hapa kuwafahamisha habari vile tunaendelea kuzipokea katika meza yetu ya habari. Kituo hiki ni moja ya vituo vile ambavyo unaweza kuamini kwa sababu tuna hakiki yote kabla ya kuyaleta hewani. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ambayo tunaenda kuchanganua kwa undani. Kuna habari mbaya kuhusu wanaharakati wawili wa Kenya waliotiwa ama waliotekwa nyara na vile inadaiwa na serikali ya Museveni Uganda. Kuna habari mbaya kuwahusu hawa wawili wanaharakati wa Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakueleza tena zaidi. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Vile mnajua wanaharakati wawili wa Kenya, mmoja anaitwa Bob Njagi na mwingine Nicholas Oyoo. Inadaiwa waliweza kutekwa nyara wakiwa katika taifa lile la Uganda, mji mkuu wa Kampala. Sasa waliweza kuachiliwa siku ya Jumamosi, lakini kuna habari mbaya kuwahusu. Habari hii ni gani? Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari vile wazazi wa familia husika wameweza kuzungumza, wakasema ya kwamba, wakachapisha na kusema ya kwamba Bob Njagi's family says Uganda set stringent conditions before his release. Yaani kuna masharti magumu waliweza kutoa kabla hawa wanaharakati kuachiliwa. Kwa hivyo hii ni habari mbaya kuwahusu Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Wakati walikuwa Uganda ama Uganda ukipenda, waliweza kutishiwa na kupewa masharti magumu. Habari mbaya ni gani? Kulingana na vile waliweza kuzungumza ni kwamba masharti waliokabidhiwa kabla waachiliwe huru. 1. Wasionekane Uganda hadi kura za mwaka ujao wa 2026 Januari ziishe mara moja. Number 2, wasijaribu, wasithubutu kucampaign against the current regime under the leadership of Museveni. Yaani wasiende kukampainia opponent ama yule ambaye ni wa mrengo wa upinzani katika taifa la Uganda. Pia wakaambiwa ya kwamba wangewekwa pale hadi kura ziishe, lakini wakatoa ahadi kwamba tutaenda tunyamaze, ndio maana wakaweza kuachiliwa. Hii ni habari mbaya kwa wanaharakati hawa wawili kwamba wasirudi Uganda, wasifanye campaign against Museveni. Sasa hawa wanaharakati waliweza kutekwa nyara wakiwa mji mkuu wa Kampala, Uganda, tarehe mosi mwezi wa 10, kisha baadaye wakawa chini ya mateka zaidi ya siku 38. Waliweza kuyapitia kweli. Ilipofika siku ya Jumamosi waliweza kuachiliwa huru, wakati waliweza kuletwa na kupeanwa katika uongozi wa taifa la Kenya kule Busia, baada ya kuletwa na balozi wa taifa la Kenya kule Uganda, Joash Maangi, na serikali ile wakawaleta, kisha baadaye wakaingia katika taifa la Kenya na familia zikaweza kujawa na furaha mbwito mbwito ambayo isiyokuwa na kifani, Kwa mbwembwe za aina yake, kwa sababu wengi hawakuwa wanajua kama Bob Njagi na Nicholas Oyoo watarejea nchini baada ya kujaribu kila wawezalo kwa zaidi ya mwezi mmoja, lakini bado hawakuwa wanaonekana. Na wamesema ya kwamba aliyekuwa rais katika taifa la Kenya Uhuru Kenyatta aliweza kutoa mchango mkubwa kuachiliwa kwa hawa wawili, na hata serikali ya Rais William Ruto kupitia Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni ambayo inaongozwa na Musalia Mudavadi nayo iliweza kujaribu kuhakikisha hawa wameweza kurejeshwa katika taifa la Kenya. Hii inamaanisha nini? Katika eneo la Afrika Mashariki kuna yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa kwa sababu ya kisiasa. Mnaona kuna baadhi ya Wakenya ambao wanapitia magumu wakiwa katika taifa la Tanzania baada ya kusemekana ya kwamba waliweza kuinjinia sarakasi na maandamano yaliyofanyika baada ya uchaguzi kukamilika wa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu katika taifa lile la Tanzania. Wengi wanaendelea kuyapitia na wengi huenda watahukumiwa kwa makosa ya uhaini katika taifa la Tanzania vile tunaendelea kufuatilia. Na kutoka taifa la Uganda mumeona vile mambo yalivyo. Kumaanisha chini ya mwavuli wa Afrika Mashariki tukiwa na Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, wanastahili kukuja pamoja kuhakikisha kwamba kuna umoja, kuna ushirikiano, kwa sababu huwa tuna share mambo ya kiuchumi, kwa sababu kuna biashara kama taifa haiwezi kufanikisha pasipokuwa na usaidizi wa taifa lingine. Hakuna haja ya kuwa na uhasama baina ya mataifa haya, kwa sababu huwa tunasaidiana ili kuinua uchumi na kuendelea na kunogesha biashara kutoka taifa moja kuelekea taifa lingine. Kwa hivyo njia inastahili kutafutwa kuhakikisha haya yote yamepata solution ama suluhu halisi, ili kuhakikisha ya kwamba wananchi wa mataifa haya yote wamekuwa na amani, hata kama hawaishi katika mataifa yao, wanaishi mataifa mengine. Tuwe na ushirikiano mwema kuhakikisha kwamba kuna amani, kwa sababu kuna mengi yanaweza kutoa usaidizi wakati mataifa yote yanaishi kwa amani na mataifa mengine. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea, vile tunaendelea kuyapokea katika meza yetu ya habari. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to subscribe by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload or produce any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.